Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tena wanafunzi Rabuni School of Ministry. Tunaendelea na somo yetu kuhusu kanisa, ecclesiology, Eglise, na tulisema somo yetu tumeigawa katika sehemu nne kubwa. Sehemu ya kwanza tumeona tayari maana ya jina kanisa. Pointi ya pili tuliongea vile kanisa inaanzishwa, msingi wa kanisa, na pointi ya tatu tumeona vile kanisa inaendeleshwa, na pointi ya nne tuko naongelea kuhusu kupanuka kwa kanisa. Na tunasema kusudi kanisa iweze kupanuka inategemea tulisema mbeba maono. Yesu anasema katika Yohana 15 sasa yeye ni mti ya mzabibu, na tukasema kazi ya mti si kuzaa matunda, kazi ya mtu ni kuzaa matawi, na kazi ya matawi kuzaa matunda. Tukasema yeyote anaanzisha kanisa, yeye ni mbeba maono, yeye ni mti, na mti haendi kuzaa matunda, lakini mti inaenda kuzaa matawi. Kwa hiyo mchungaji, mwinjilisti, mtume, mtu yote atatumwa kuanzisha, kufungua kanisa, yeye anapambana kupata matawi. Na nikakwambia Yesu alipata matawi 12. Nikakwambia Yakobo ni mchungaji wa taifa ya Israeli. Mungu ndiye alipenda kupitia taifa ya Israeli ianze na ikuwe kubwa, akapata pia nawe matawi 12, watoto wa 12 wa kimwili wa Yakobo na watoto 12 wa kiroho wa Yesu Kristo. Tunapata wazee 24 katika kitabu ya Ufunuo naye. Kwa hiyo tukasema matawi inakuwa ya kanisa nzuri yenyewe nataka kupanuka na kuwa big, kanisa inakuwa na matawi 24. Kwa hivyo tukasema hii matawi inapowekwa lazima iwe operational, inafanya kabisa kazi. Na tulisema kuna makanisa mchungaji anapambana yeye kama yeye afanye kila kitu kanisa kusudi isimame, japo mchungaji si jukumu yake kuzaa kondoo, ni kondoo jukumu yake kuweza kuzaa kondoo. Kazi ya mchungaji ni kulisha kondoo, kuchunga kondoo na kuongoza kondoo. Sasa nikishapata washirika wangu 10, kondoo 10, kondoo 15, kondoo 20, jukumu sasa ya mchungaji hapa, huyu mwenye alibeba mti, huyo mti ya mzabibu aliyetumwa, anapambana sasa kusudi vile matawi itaanza kuzaliwa. Tawi ya kwanza izaliwe, tawi ya pili izaliwe, tawi ya tatu izaliwe, tawi ya nne izaliwe, tawi ya tano izaliwe, tawi ya sita, mpaka vile matawi yote 24 itazaliwa. Sasa kila tawi ikianza kuzaa tunda, matunda, njo itafanya hiyo kazi kupanuka na kuwa baraka na kufikia wengi. Angalia, Yesu aliacha mitume 12, lakini injili imeenea dunia nzima. Sasa tukasema tawi la kwanza lile linaanzishwa kanisa inapoanzishwa, kwa sababu kanisa ni kitu ya kiroho, na kanisa ya kwanza ilianzishwa pale Yerusalemu. Na hiyo kanisa utasoma kabla ianzishwe, hata Yesu alisema atajenga kanisa, lakini kusudi hiyo kanisa ianzishwe, hiyo kanisa ilianzishwa na tawi ya kwanza. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza, baada ya Yesu kuambia wasitoke kwanza, basi walibaki pale, lakini Biblia inasema wakapanda katika nyumba ya juu kwenda kuomba siku 40 50, wanaomba leo, wanaomba kesho, wanaomba kesho, wanaomba. Kwa hiyo walianzishwa na tawi ya maombezi, kwa sababu kazi ya kiroho inapiganishwa na kazi ya shetani. Kazi ya kiroho inahitaji nguvu mingi ya Mungu. Sasa kwa kupata nguvu ya Mungu ya mingi, nguvu ya Mungu inapatikana kupitia maombi. Kwa kuweza kushinda kazi ya shetani, tunashinda kazi ya shetani kupitia nini? Maombi. Na ndio maana kazi yote ya Mungu haiko tu kazi, kazi ya Mungu inaanza na maombi, inaendelea na maombi na inamalizika na maombi. Na mahali pote kuna kazi ya Mungu, kanisa, huduma yenye hakuna maombi, itakuwa vigumu hiyo kitu kufika kuwa kitu kubwa, na kama itakuwa kubwa, itakuwa kitu ya kimwili. Hatuseme hakuna vitu iko kubwa. Kuna watu wana makanisa kubwa, wana watu 5,000, watu 4,000, lakini ukiwa kuangalia maisha ya watu ya kiroho ni maisha ya kimwili kabisa.
Ni watu wasiogopa Mungu. Unakuta kanisa kubwa, lakini hakuna hofu ya Mungu. Lakini kama tunataka kuwa na kanisa kama kanisa ile inaogopa Mungu, kanisa kama kanisa hiyo inapeleka watu mbinguni, lazima kanisa inaanza na kitengo ya kwanza, na kitengo yenyewe inaitwa jina yake nini? Maombi. Kikundi ya maombi ndio kikundi ya Mungu. Nilikwambia problem ilipotokea katika kanisa mama hiyo ya Jerusalem, kanisa ilipo grow ina grow na prayer, na kanisa inapokuwa pesa inakuwa, mali inakuwa, kukatokea matatizo. Lakini Petro akasema tutabaki na huduma mbili, huduma ya neno na huduma ya maombi. Nikusema kazi. Tukasema kitengo ya kwanza ni prayer, na tukasema kanisa vile inapanuka inaweza anza maombi ya siku moja, kama hapa kwangu, kwa sababu ni kanisa ya mwaka moja. Friday, kila Ijumaa tunapatikana hapa bila kula bila kunywa, kuanzia asubuhi tunakuja kuomba, mchana tunaomba, jioni tunaomba, tunafunga, kwa sababu bila hivyo hiyo kazi ya Mungu haiwezi enda mahali popote. Lakini kule mbele tunatarajia hii kitengo, wale wako katika kikundi ya maombezi, wakati watajoea tutawagawa, wakishajua kuongoza ibada, kuongoza kuomba, kuongoza maombi, kuongoza nome, kusoma neno nini, tukiona wanaelewa elewa, wanagawa vikundi, wanatoka kwa kikundi ya siku moja. Jumatatu tunakuwa na watu wanaombea kanisa, wanafunga bila kula. Jumanne kunakuwa watu wanaombea kanisa. Jumatano kunakuwa watu wanaombea kanisa. Ijumaa kunakuwa watu mpaka Jumamosi. Ni Jumapili peke yake, siku ya ibada, siku ya Sabato ndio watu watakuwa wanafanya nini? Wanapumzika. Hata ukikuta katika kanisa ya Antiokia, kanisa yenyewe ilipanuka kuwa kubwa katika Matendo ya Mitume 13. Biblia inasema walipokuwa katika kuomba, hiyo kanisa walikuwa wanamfanyia Bwana ibada, lakini katika kuomba na kufunga. Kwa hiyo ndio silaha ya kwanza na ndio tawi ya kwanza kubwa inaweza kusababisha kanisa kuweza kufanya nini? Kupanuka. Tukasema tawi ya pili, nafikiri nilifanya ya pili nikafanya ya tatu na ya tatu nikafanya ya pili, lakini inakuwa tawi ya pili. Kwa nini katika kanisa ya Jerusalem wanasema watabaki na huduma ya maombi na neno? Lakini kwa sababu Yesu aliwaacha tayari wana washirika. Lakini kama umeanzisha kanisa wewe kama wewe hauna washirika, tawi ya pili ni tawi ya injilisti, kuvuna watu kwa Yesu. Lazima mchungaji ataanza kutafuta watu wake wa kwanza, mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu, akiwa naomba, akiwa nafunga, akiwa anatafuta uso wa Bwana. Tawi ya pili ni tawi ya uinjilisti. Na nikakwambia katika kutangaza habari njema, habari njema ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Na nimependa kukuambia wakati unaenda kutangaza habari njema, kitu unahitaji kujua, wapagani hawatuhitaji sisi, watu wanaishi dini hawatuhitaji sisi, wale watu wasiogope Mungu hawatuhitaji sisi, ni sisi tunawahitaji. Na kama wewe ndio unahitaji mtu, inahitaji kutafuta lugha sahihi, lugha nzuri, lugha tamu ya kumshawishi apate kuvutiwa na maneno ya Mungu. Hata Yesu alikuwa anasema yeye hakuja kutafuta wenye haki, lakini amekuja kutafuta watenda dhambi. Anasema yeye hakuja kutafuta walio na afya, amekuja kutafuta wagonjwa. Sasa mara mingi watu wanatafsiri kuhubiria watu uinjilisti ni kutumia lugha kali, kutumia lugha ya vitisho. Hiyo si uinjilisti, hiyo si habari njema, inakuwa habari mbovu. Habari njema ni kumwambia mtu hata unakunywa pombe, hata ukumeisha sigara, lakini Yesu anakupenda hivyo hivyo. Mtu wote anataka kusikia anapendwa, na ataposikia hiyo habari kwamba amependwa, na ile kitu unahitaji kujua wewe mhubiri, mhubiri abadilishe mtu, kanisa ibadilishe mtu, lakini ni Yesu anabadilisha maisha ya mtu. Kazi ya mhubiri, kitu anafanya, anatumia kila njia na kila maarifa kuhakikisha mtu anampokea Yesu. Sasa kwa kumpokeza mtu Yesu unahitaji lugha tamu. Ukisoma katika kitabu ya Luka sura ya 19, Zakayo alikuwa mwizi, anatumika kwa serikali sehemu ya ushuru, alikuwa naiba pesa na alitamani kuona Yesu, na siku alimuona Yesu kwa barabara, maisha yake ilikuwa ya change. Lakini wakati Yesu alienda kuingia katika nyumba ya Zakayo, Katika kitabu ya Luka 19:1 mpaka 10. Ile Yesu kuingia katika nyumba ya Zakayo, ndio Zakayo akakosa peace, akakosa amani. Kwa nini? Maisha ya Yesu inahukumu maisha ya Zakayo. Zakayo ni fisadi, Zakayo ni mwizi, Zakayo ni mzinzi, Zakayo ana kila tabia yote chafu, lakini anakaribisha ndani ya nyumba yake mtu mwenye anaishi maisha matakatifu. Sasa haya maisha matakatifu ya kujitenga na dhambi ya Yesu ikahukumu maisha ya Lazaro ya kuishi maisha machafu. Na Zakayo akamwambia Bwana, kama niliibia mtu, kama nilifanya hiki na hiki, kuanzia leo natubu, natengeneza. Na Yesu akasema wokovu umeingia leo katika nyumba hii. Wokovu, neno wokovu, kuokoka, neno inatokana na lugha ya Kiyunani sozo, na Waingereza wanaita savior, Wafaransa wanaita sauver, ikimaanisha mambo ile: kukombolewa na dhambi, kukombolewa na umaskini, kukombolewa na magonjwa ya mwili na kukombolewa na matatizo ya kukosa mume, kukosa mke au ndio iliyo na problem. Lakini kwa wokovu kuingia katika nyumba ya Zakayo ni baada ya Yesu kuingia ndani ya nyumba ya Zakayo. Na sisi ni nyumba, mwanadamu wote ni nyumba. Wakorintho wa kwanza 3:16, Paulo anasema sisi ni nyumba, sisi ni nyumba, na Yesu akiingia ndani yetu, Yesu ndio anakuja kubadilisha maisha yetu. Hakuna mhubiri anaweza kubadilisha maisha ya mtu, hakuna kanisa inaweza kubadilisha maisha ya mtu, lakini kitu mhubiri anapambana ni kutumia kila njia na kila mbinu mtu apate kumpokea Kristo, na akimpokea Yesu maisha yake yanafanya nini? Ina change. Na tukasema sasa tawi la tatu, na hii tawi ya uinjilisti kuna mifumo 14 ya kuweza kutangaza habari njema, lakini muda uko mchache, tutajaribu kugusa kidogo tu. Wakati tutaongelea sasa specific kuhusu uinjilisti, ndio tunaweza kuingia kuongea mbinu. Kuna injili crusade, kama siku ya Pentecost ilikuwa crusade. Kuna injili Filipo anashuka Samaria, mini crusade, anahubiri akiwa peke yake, watu wanaokoka. Na kuna injili ya nyumba kwa nyumba, kuna injili ya mifumo mingi kuweza kutangaza habari njema. Na tukasema kisha sasa kusema kitengo ya kwanza, idara ya kwanza ni idara ya maombi, kanisa yote ya kiroho. Idara ya pili ni idara ya uinjilisti, na idara ya tatu, na kila idara inaleta watu, kila idara inashauri, inafanya kanisa kuweza kupanuka na kuwa kubwa. Na idara ya tatu ndio Petro anasema tutabaki na huduma ya neno, idara ya mafundisho. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 2 na Matendo ya Mitume sura ya 4, wanafunzi walikaa chini ya mafundisho ya mitume. Kanisa inayofundisha ni kanisa watu wanakomaa. Kanisa inayofundisha ni kanisa watu maisha yao yanabadilika. Kanisa watu wanafundishwa ni kanisa watu wanageuka, wanatoa watumishi wazuri wa Mungu. Sasa kanisa ya leo imefeli kwa sababu ni kanisa inahubiri na sio kanisa inafundisha. Mahubiri haswa inahitaji kwa watu wasiomjua Mungu, watu wavutiwe na washawishike kuja kwa Kristo. Lakini tukishaingia ndani ya Kristo, kitu kanisa inahitaji kufanya ni kuweza kufundisha watu. Watu wajue ubatizo maana yake nini, Roho Mtakatifu maana yake nini, toba maana yake nini, vipi naweza kuwa Mkristo, vipi naweza kuwa mtumishi. Ufunzwe kila kitu. Ile Biblia inasema Timotheo wa pili 3:10, kila andiko ilipewa kwa maongozi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kufundisha, kuonya, kurekebisha, kusudi mtu wa Mungu awe mkamilifu. Sasa tutaenda kuangalia kitengo department ya 4, na hii tunataka kusoma katika kitabu ya Zaburi au idara ya 4. Nakwambia kanisa bila idara haiende mahali popote, lakini pia kama idara inashimikwa bila kufanya kazi haiwezi kuzaa. Kwa hiyo tunahitaji kuweka idara tukiwa na watu 3, watu 5, lakini tunaanza kupambana sasa jinsi ile idara iweze kuzaa matunda, kwa sababu ni tawi imezaliwa, na hiyo tawi tunatarajia ipate kuzaa matunda. Watoke wainjilisti 3, ikuwe timu kubwa ya wainjilisti. Sasa tutaenda kuangalia idara ya 4. Tutasoma katika kitabu ya Zaburi Sura yake ya 68 mlango wake wa 12. Kwa Biblia moja iko Zaburi 68 mlango wa 12, na kwa Biblia nyingine iko 68 mlango wa 11. Psalm chapitre 68 verset 12. Psalm chapter 68 verse 12. Biblia inasema hivi: na wafalme wa majeshi wanakimbia, wanakimbia, na mwanamke sorry, ni 11. Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Mahali tumetoka kusoma katika kitabu ya Zaburi, na mtumishi wa Mungu alipata akaona vitu vitakaokuja baadaye. Na kitu gani ilikuwa inataka? Dunia ilikuwa inasubiri habari njema. Kwa nini walisubiri habari njema? Adamu na Hawa walipofanya dhambi katika bustani ya Edeni na walipofukuzwa katika bustani ya Edeni, dunia ilikuwa na habari mbaya. Mwanadamu anaishi maisha ya shida, ya mateso, ya utumwa, ya kugandamizwa chini ya utawala wa shetani. Na kulikuwa natafutwa kila njia na kila mbinu vile mwanadamu atatoka kwa hii hali yenye amewekezwa na kudanganywa na shetani na arudilie hali yake ya kwanza original. Hiyo Hawa na Adamu walikuwa wanaishi kwa bustani ya Edeni, au kuwa magonjwa au kuwa shida au kuwa matatizo. La, Mungu alijaribu kwa kila njia, sorry. Mungu alijaribu kwa kila njia na kila mbinu kuhakikisha kwamba mwanadamu hiyo uhalisia yake, uhalalia yake, ile ukweli ya maisha yake, ya maisha ya amani irudie. Alituma manabii, ilishindikana. Alituma watumishi wa kila aina, ilishindikana. Na Mungu katika plani yake akaandaa vile watu watapata habari njema. Anakuambia maana ya habari njema ni Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ni kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, ndio habari njema. Kwa hiyo dunia ilikuwa inasubiri Kristo azaliwe. Atapozaliwa atauawa, kisha kuuawa atazikwa, kisha kuzikwa atafufuka, na watu watapata habari njema kutoka kukombolewa kutoka mikono ya shetani. Sasa wakati wa Daudi akiwa mfalme, lakini alikuwa nabii, Mungu akafunua. Biblia inasema Bwana amesema neno, na Mungu akisema anasema, hakuna mtu akipinga. Akifungua anafungua, akibariki anabariki, akiinua anainua. Biblia inasema Bwana amesema neno. Ni neno gani Bwana anasema? Sasa wanawake watakaotangaza habari njema ni jeshi kubwa sana. Kwa hiyo mbingu ilikuwa inaona mtu atakayeeneza habari ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo, watakaofanya hiyo kazi haswa ni watu wanaitwa kwa jina yao wanani? Wanawake. Kwa hivyo tumeingia kitengo ya wamama. Kitengo ya wamama, idara ya wamama, wamama wana majukumu 6 kanisani. Nisikilize vizuri. Na kama wamama wana majukumu 6 kanisani, na ni kitengo moja iko na nguvu na ushawishi kubwa kwa kuweza kusababisha kazi ya Mungu kuweza kufanya nini? Kwenda mbele. Na kazi ya kwanza ya wamama ni kutangaza habari njema. Na kanisa yote inayotaka kutokwenda mahali popote iachie wanaume peke yake ndio waweze kutangaza habari njema. Hiyo kanisa haitapanuka. Lakini kanisa yenyewe wamama, kwa nini? Mwanamke ana ushawishi, mwanamke anataka stori. Wakati Mungu alimuumba Adamu kwa bustani ya Edeni, hakuna siku shetani alikuja kusudi kuweza kumshawishi Adamu afanye makosa na achane na maneno ya Mungu. Kwa sababu mwanaume anavutiwa na kuona na mwanamke anavutiwa na kusikia. Sasa Biblia inasema wakati Hawa tu alizaliwa, na hivyo hivyo ndio Mungu anafanya. Mwanaume anaona kwanza na mwanamke anasikia kwanza. Watoto wakizaliwa, mwanaume anaona kwanza na mwanamke anasikia kwanza.
Kwa hiyo mwanamke anavutiwa na stori na mwanaume anavutiwa na kile anafanya nini. Unifuate mzuri. Shetani alipojua mtu anayetaka stori amepatikana katika bustani ya Edeni, shetani akaja na stori, na kwa stori hiyo ya shetani ikasababisha watu wote wafanye nini? Wapotee. Na kusudi Mungu hawezi tena kuokoa dunia, Mungu akutuma malaika. Angalia, shetani alikuwa kwa bustani ya Edeni, akupitia mwanaume, alipitia mwanamke. Na kwa Mungu kutaka kuokoa dunia, Mungu akatuma malaika, si kwa mwanaume, kwa sababu mwanaume avutiwe na stori. Akatuma mwana malaika kwa mwanamke mwingine kwa jina yake Mariamu. Kwa hiyo dunia ilipotea kwa stori, mwanamke alisikia stori ya kwanza, na dunia ilikombolewa kupitia mwanamke alikia stori. Hata kama stori je ilikuwa ngumu, alikuwa bikira, iko mchumba, hajawahi kujua Mungu, lakini akakubaliana na stori kwamba utabeba mimba, akauliza itakuwaje, akakubali. Na alipokubali hiyo stori, dunia ikafanya nini? Ikakombolewa. Kwa hiyo watu wanaweza kusababisha habari njema itangazwe na ienezwe dunia nzima. Ni mtu anaitwa jina yake nani? Mwanamke. Hata siku Yesu alikufa na kufufuka, wakati alifufuka, mtu wa kwanza kutangaza habari njema haikuwa wanaume, ilikuwa ni nani? Wanawake. Ukisoma katika kitabu ya Yohana 4, huyo mwanamke mzinzi ule Msamaria, Yesu alipomwambia maisha yake yote, akaingia ndani ya kijiji kwenda kutangaza habari nini njema. Na kutangaza habari njema ni kila mtu anaweza kuifanya. Kuna tofauti ya kuwa mhubiri na kuna tofauti ya kuwa mtangazaji wa habari njema. Yeyote ameokoka ni mtangazaji wa habari njema, lakini mwanamke anaitangaza vizuri sana kushinda nani? Mwanaume. Kuhubiri lazima ukuwe na maandiko, lakini kutangaza habari njema haihitaji maandiko, ni kuelezea kile kitu umeona, kile kitu kimetendeka kwa maisha yako. Huyu mwanamke Msamaria alipoenda kwa mji hakuwa na maandiko, akaambia tu watu wa mji, nimemwona mtu mwenye ameniambia maisha yangu yote. Na hiyo kanisa unaabudu, kuna vitu Mungu anafanya, kuna vitu naona. Ndio mwanamke anasukuma ende ashuhudie, aambie watu kanisa yetu wanafundisha vizuri, kanisa yetu wanaimba vizuri, kanisa yetu wanajua kuomba. Hiyo ukienda pale kanisani kwetu mtumishi atakuombea utapona. Hiyo ndio habari nini njema. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya kitengo ya wanawake, ni kitengo kuna nguvu, ni kitengo inainua kazi ya Mungu. Nakwambia kitengo ya kwanza ya kanisa ya kiroho, siongelee kanisa aina yote, kanisa ya kiroho. Kanisa ya kiroho inaanzishwa na maombi, kanisa ya kiroho inaendelezwa na maombi, na kanisa ya kiroho inamalizwa na maombi. Kitengo ya pili ya kanisa ya kiroho ni kitengo ya uinjilisti. Lazima kila siku tutumie kila njia na kila mbinu ya kuvuta watu kwa Kristo, na tukiwa najua kitu moja, wenye dhambi hawatuhitaji, ni sisi tunawahitaji. Tukiwa najua kitu ya pili, kanisa na mhubiri hawabadilishe maisha ya mtu, ni Yesu anabadilisha maisha ya mtu. Kitengo ya tatu, wakishaokoka wafunzwe sasa wapate kujua sheria za Mungu, amri za Mungu, nini Mungu anapenda na Mungu nini Mungu apende, nini wanahitaji kufanya na kitu gani hawahitaji kufanya. Lakini idara ya nne ni idara ya wamama, na idara ya wamama ina majukumu sita kubwa. Jukumu ya kwanza ya wamama ni kutangaza habari njema, kuvuna watu kwa Kristo, kuwaleta ndani ya Kristo. Lakini kitengo ya pili, idara ya pili ya wamama, nitajaribu kusoma kwa ufupi ufupi, kwa sababu tunapenda kusonga na hii somo tuimalize, tuingie katika somo ingine, kwa sababu tunamaliza masomo yetu mwezi wa tatu, tutakuwa tumefunga masomo, na mwezi wa nne mwanzo watu watakuwa wanapata diploma, degree na masters. Sasa kitengo ya pili, pointi ya pili, majukumu ya pili ya wamama, ukisoma katika Luka sura ya pili 36 mpaka 37, Biblia inasema hivi, unisikilize vizuri. Wakati wanamleta Yesu hekaluni kiisha kuzaliwa, kulingana na desturi ya Wayahudi, kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza, lazima wampeleke mbele ya Bwana na watoe sacrifice, zabihu, kulingana na vile sheria ilikuwa. Lakini kulikuwa mtu anaitwa jina yake Simeoni. Mungu alimwambia hata kufa mpaka amuone mtoto Yesu ule amezaliwa. Na alipozaliwa akaenda hekaluni, akaongozwa na Roho. Alipomshika mtoto akaanza kutabiri juu yake. Lakini pointi yangu inasema ndani ya hiyo hekalu ya Jerusalem kulikuwa mama moja alikuwa nabii, na huyu nabii mume wake alifariki, lakini yeye alipobaki kanisani alikuwa anafanya huduma ya maombi na mafungo. Kwa hiyo jukumu ya pili ya wamama kanisani, wamama, kikundi ya wamama, na si kikundi ya wamama peke yake, hii vitengo yote 12, 24, lazima hiyo vitengo yote kuwe na kitengo ile sehemu wanakuwa wanafanya nini katika wajibu ya kuomba. Kitengo ya maombi lazima waombe, kitengo ya neno lazima waombe, kitengo ya uinjilisti lazima waombe, na kitengo yote itakosa maombi itageuka kuwa kitengo ya kimwili. Kitengo ya fedha lazima waombe. Majukumu ya wamama ni kuomba. Kuna tofauti ya kuomba na kuomboleza. Kuna makanisa mingi nafanya kitu inaitwa kuomboleza, lakini sisi hatutaki maombolezo. Mahali kumaombolezo ni kilio, mahali watu wanaenda kulia na hakuna jibu inapatikana. Lakini sisi tunakuja tunaomba. Kuomba inabadilisha, maombi na jibu. Maombi inaleta jibu kwa vitu vinawezekana na vitu vifanye nini visiwezekana. Hiyo ni jukumu ya pili ya wamama ndani ya kanisa. Jukumu ya tatu ya wamama ndani ya kanisa, ukisoma katika kitabu ya Mithali 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema mwanamke mjinga anabomoa nyumba yake mwenyewe na mwenye hekima anaijenga kwa mikono yake. Kwa hivyo jukumu ya wamama ni kufunza wamama vile wataweza kujenga nyumba yao. Ndoa, mnapooana kwa sababu mnapendana, lakini mwanaume anatoka kwake na wewe unatoka kwenu, na kila mtu yuko na mfumo yake na tabia yake na mazoea yake. Sasa mnapooana utakuta mnapendana, lakini malezi ilikuwa tofauti, mtajikuta mnaanza kutofautiana katika nini? Mawazo. Na Biblia inasema mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba, si ya mwanaume, nyumba ni ya mwanamke. Harusi si ya mwanaume, harusi ni ya mwanamke. Siku Adamu alipatikana hakukuwa harusi, lakini siku Hawa alipatikana ndio harusi ilipatikana. Kimaneno ya Mungu kimbinguni, nyumba ni ya mwanamke. Sasa mwanamke anahitaji kujua jinsi anahitaji kuitunza ndoa yake. Ndoa ikivunjika si makosa, makosa yote yanalimbikizwa kwa mwanamke kwamba hakuna nini na hekima. Sasa inahitaji mama afunzwe kuhusu ndoa, na katika kufunzwa kuhusu ndoa inahitaji ajue kwanza mambo mbili tu kubwa ya haraka haraka. Kitu ya kwanza inahitaji kujua ile Waefeso sura ya 5, Biblia inasema enyi waume pendeni wake zenu, na Biblia inasema mwanamke umtii mume wako. Kitu mwanaume anatafuta sana kwa mwanamke ni utiifu, lakini haumtii kwamba akusukume uibe, haumtii kwamba umsukume, unamtii kulingana na vitu vyenyewe vinafanyika viko sawasawa na neno ya nani? Ya Mungu. Mwanaume wote au wa Marekani au wa Ulaya au wa Asia au wa Afrika au wa kijijini, kitu mwanaume anataka kutoka kwa mke wake ni kutii. Na pointi ya pili, mwanamke anahitaji kujua anapotaka akiwa kwa ndoa. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza, kila chochote mwanamke anafanya anakifanya kwa ajili ya kumpendeza nani? Mume wake. Kwa hiyo unavaa kwa ajili ya kupendeza mume wako, unakula, kila kitu unafanya unaifanya kwa ajili ya mkosi. Mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume na mwanaume ameumbwa kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Na pointi ya tatu ya nne, mwanamke anahitaji kujua jukumu, kazi ya tatu ya wanawake kanisani. Nasema kitengo ya wamama, idara ya wamama ina majukumu sita. Jukumu ya kwanza kutangaza habari njema. Jukumu ya pili kuombea kanisa. Jukumu ya tatu wamama wanafundishana wenyewe kuhusu ndoa. Lakini jukumu ya nne, ukisoma katika kitabu ya Rutu sura 3 mstari wa 1 mpaka wa 5, utakuta Naomi iko namfundisha Rutu jinsi anaweza kuolewa na jinsi anaweza kuolewa na tajiri aliyekuwa na pesa, alienda kulima kwa shamba yake.
Na akamshauri akamwambia, huyu mwanaume anaweza kuoa. Kwa hiyo kitengo ya wamama inaandaa wasichana kwa ajili ya kuolewa. Watu walihitaji kuolewa, walihitaji kuandaliwa kwa ndoa kabla ya kuingia kwa ndoa. Matatizo mingi ya ndoa leo, watu wako wanatengenezwa kwa ndoa wakiwa ndani ya ndoa. Sasa inakuwa kazi ngumu, japo mtu alihitaji kutengenezwa kwa ndoa kabla ajaingia ndani ya nini, ya ndoa. Kumwambia mwanaume unataka kuolewa, wewe mwanamke, kitu mwanaume anatarajia kwako kutoka hii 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 hii. Kumwambia mwanaume pia unataka kuoa, kitu mwanamke anatarajia kutoka kwako ni hii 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 hii. Lakini watu wanakuja kufunzwa ndoa wakiwa ndani ya ndoa, na ndio maana watu wengi ndoa inafeli. Japo watu walihitaji kufunzwa mambo ya ndoa kabla hawajaingia ndani ya nini, ya ndoa. Na utakuta Naomi anamwambia Ruth, ambaye yule mwanaume Boazi anaweza kuoa, lakini mambo tatu yenye mwanaume Boazi anavutiwa naye. Kaambia oga, kitu ya pili ujipake mafuta, kitu ya tatu na ujivike mavazi yako mazuri. Sina muda ya kutafsiri hiyo, lakini kuoga katika ulimwengu wa kimwili, kwa sababu alikuwa mwanamke wa kimwili, mwanaume wote anavutiwa na mwanamke, na si mwanaume tu, mtu wote anavutiwa na mtu msafi. Hata ukiwa mrembo, hata ukiwa, lakini kama uko msafi, hakuna mtu anavutiwa nawe. Hata pia usafi wa kiroho, kando ya usafi wa kimwili, usafi wa kiroho, kuishi maisha matakatifu. Namba 2, ajipake mafuta. Mafuta ya kimwili inafanya mtu ana shine na watu wote wanavutiwa na mtu anang'ara, lakini mafuta ya kiroho ni mtu anaongozwa na kuelekeza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na namba 3, ambia na ujivike mavazi yako safi. Mavazi ya kiroho katika kitabu ya Ufunuo 19:7-9 ni matendo mema ya watakatifu. Na pointi ya tano, kitu wanawake, jukumu ya wanawake ndani ya kanisa. Ukisoma Luka sura ya 8 mstari wa 1 mpaka wa 3, Biblia inasema Yesu alikuwa anatembea mjini na vijijini kwenda na hubiri habari njema. Kwa hiyo alikuwa jukumu ya pili. Kisha kuomba kabla ya kuanza utumishi, alienda kuomba, alienda jangwani siku 40 usiku na mchana, anaomba kule. Alipotoka kule anaanza kuhubiri habari njema mjini na vijijini. Na alipokuwa anaenda anatangaza habari njema, watu wanaokoka. Biblia inasema alisindikizwa na wanawake kadha wa kadha, na wale wanawake walimsindikiza kwa sababu kuweza kumsapoti na fedha zao. Kazi yote hapa duniani inahitaji kufanyika na kufanikiwa, inahitaji pesa. Kwa kuingia mbinguni inahitaji Roho Mtakatifu, lakini kwa kufanikiwa kwa vitu yote ya kidunia hapa, Biblia inasema pesa ndio jibu ya kila kitu. Wanaume wana pesa, lakini wanaume wengi asilimia kubwa hawana moyo ya utoaji. Lakini wanawake hawana pesa mingi, lakini wanawake wana moyo, kwa sababu wanasikia uchungu. Sasa kanisa yote ni wamama hawako tayari kusapoti kazi ya Mungu, hata kama maono iko kubwa, hata kama mtumishi iko na mawazo kubwa, lakini hiyo kazi haiwezi enda mahali popote. Wanawake wanaweza kukubali kutoa chochote alicho nacho na alale njaa, lakini kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa hiyo jukumu ya tano ya wamama kanisani ni kusapoti kazi ya Mungu. Utakuta mwanamke anamtoa marashi ya bei ghali, anaimwaga yote, lakini mwanaume aliyokuwa anachunga pesa, Yuda Iskarioti, akakasirika, kwa nini hiyo pesa yote imekufa bure? Wanaume wengi ni wabinafsi, wanaume wengi wanataka, lakini wanawake wengi wana moyo na kuguswa kuweza kusimama na kazi ya Mungu. Na jukumu la sita ya wamama, ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 37 na 9, utakuta mwanamke kwa jina yake Tabitha Dorcas. Huyu mama alikuwa anafanya mradi kanisani ya kuweza kutengeneza manguo ya kuweza kusapoti watu, kikundi yote, department yote, kuanzia kitengo ya uinjilisti, kitengo ya walimu, kitengo ya wamama, department yote lazima kuwe na kitu inaitwa nini? Maendeleo. Na hiyo maendeleo, miradi ya maendeleo Ndio itasababisha kazi ya Mungu kuweza kufanya nini? Kusimama. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana. Nilikuwa nasema naongelea pointi leo ya tatu. Pointi naendelea kwa kitengo ya nne. Kitengo ya nne naongelea kuhusu wamama. Idara ya nne naongelea wamama. Nasema wamama wana majukumu sita kubwa. Jukumu ya kwanza ya wamama kutangaza habari njema. Jukumu ya pili ya wamama kuombea kazi ya Mungu. Jukumu ya tatu ya wamama, wamama wanafunza wamama wengine kuhusu ndoa. Jukumu ya nne ya wamama, wamama wanaandaa wasichana kwa ajili si wapate kuolewa. Jukumu ya tano ya wamama, wamama wanasapoti na mali yao, wanasimama kusapoti kazi ya Mungu. Na jukumu ya sita ya wamama, wamama wanatengeneza miradi ya maendeleo. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.